Asante. Nafikiri ikiwa kuna serikali ambayo imeweza kuonyesha nia ya kupambana na ufisadi ni serikali hii ya Kenya Kwanza. Wiki 3 zilizopita watu hawakuamini kwamba Rais Daktari William Samoei Ruto angeweza kumbandua katibu wake mkuu ambaye amemchagua yeye mwenyewe akahakikisha amepitishwa na bodi yake na wengine.
Katibu.
Nafikiri kama ingekuwa ni serikali iliyopita labda angesema tu jameni, nitafanya nini na hawa watu sasa, kuna sheria ambayo lazima iendelee. Lakini sisi katika serikali hii tukiongozwa na rais hatuzungumzii swala la corruption. Kwa nini? Tuna jawabu lake na jawabu lake ni kutenda. Sio kwamba tunalizungumzia. Marais waliokuwako, serikali iliyokuwako walikuwa kila wakisimama tunapambana na ufisadi, tunapambana na nini, na wengine wakasema kwa nini hii serikali iliyoko sasa halilizungumzii? Jibu ni lilizungumziwa, liliondoka ama lilipungua, lilizungumziwa na likazidi. Safari hii hatulizungumzii, tunapambana nalo mundu humundu. Mtu akifanya ufisadi ana chumako nacho. Kwa hivyo katika hili swala ambalo tunalizungumzia la mbolea, huo ni ufisadi, na ufisadi unafanywa na mtu. Ufisadi haufanywi na ofisi. Ikiwa mimi ni mbunge na nimetumia pesa mbaya vibaya, hata huo mfuko kidogo wa CDF niutumie vibaya, sio ofisi ya mbunge, ni Tandaza ndiye ambaye ametumia hizo pesa vibaya. Kwa hivyo ofisa aliyetumia, ama hata kama ni mtu wa binafsi, ni mwanabiashara, anafanya hivyo, anajua ni ufisadi, na hakika chuma chake kiko motoni. Na tusisahau kwamba kuna taasisi zingine ambazo zinahusika, zile za DCI, za EACC, hata Kenya Police wenyewe na wengine, hivyo vitengo. Nafikiri saa hizi wako katika hali ya kujua ikiwa kuna jambo lazima lishughulikie vilivyo na hatua zitachukuliwa. Na hapa ndio nafikiri daktari pia alikuwa anazungumzia kwamba je, hizi pesa zetu tunazoambiwa zikichukuliwa tutazipata? Ni hilo swala la ufisadi kulingana na serikali iliyopita kwamba watu walikuwa wanaweza kuwekeza pesa kisha baadaye hawazipati. Lakini hakikisho ambalo liko katika serikali hii ni kwamba yale tunayoyazungumza ni mambo ambayo tutayatenda. Ukiangalia katika hata kuanzia wakati tukitafuta kura na manifesto ya Kenya Kwanza na ya UDA, yale ambayo yote waliyazungumzia ndio ambayo yanatendeka kuanzia siku ya mwanzo tuliposema tutatenda hili, tutafanya. Na katika hili suala la nyumba pia tulizungumzia kwamba tutapeana nyumba za nafuu. Swali lake lilikuwa ni je, tofauti ya nyumba zinazojengwa Westlands saa hizi na kule kwengine. Ndio hilo swala la ufisadi, narudi katika hilo swala la ufisadi. Tofauti ni kwamba safari hii tunatimiza yale tuliyoyasema bila ufisadi, kuonyesha kwamba kitu kama tumesema ni affordable, ni kweli kitakuwa affordable kwa sababu hakuna ufisadi. Ikiwa ni mbolea, umesema kuna sehemu zingine mbolea haijafika, ningetaka kujua kwa sababu katika taratibu zilizofanyika katika swala la mbolea tulienda
Binafsi. Unajua sehemu mbolea ikifika sehemu fulani haimaanishi wakulima wote wa ile sehemu watakuwa wamepata. Na sio vitu ambavyo
Sasa unajua kupata ni uifuate. Unajua ukiwa ni mkulima binafsi, mbolea imefika Kwale, wewe hujaifuata.
sasa hatuingilii hizo sababu.
Sasa huwezi kusema hati hajaipata. Lakini katika huo mfumo wa mbolea kuna taratibu ilikuwa zitafika kila sehemu na mkulima aweze kuzipatia pale. Lakini kwa huyu ambaye ameweza kuleta ufisadi katika serikali hii, nataka niwahakikishie Wakenya kwamba hana bahati. Sio biashara kama ile ilivyokuwa zamani. Hakuna mtu ambaye tunasema huyu hagusiki. Unaona, na kama angekuwa hagusiki basi sidhani kama yeye aliyofanya hivyo ni kiwango zaidi ya principal secretary. Definitely ni mtu chini yake. Ikiwa principal secretary aliguswa, yeye atanufaika, atabaki namna gani?